Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Mei 16 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara itapigwa leo, ambapo majira ya saa 10 jioni mafande wa Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa watoto wa Kinondoni KMC katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Kocha mkuu wa KMC Thierry Hitimana amesema utakuwa ni mchezo mgumu, maana mchezo uliopita walicheza nyumbani na sasa wanakwenda ugenini bila kupumzika muda wa kutosha. Mchezo mwingine utawakutanisha wajelajela wa Tanzania Prisons dhidi ya wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar. Na katika mchezo wa jana, klabu ya Yanga wameendelea kujiimarisha kileleni baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, huku nyota wao Fiston Mayele akisema amekuwa anashindwa kufunga sababu timu pinzani wanamkamia sana kumzuia, lakini muhimu ni timu yake kupata ushindi, huku golikipa Djigui Diarra akifikisha clean sheet ya 14 na michezo mingine miwili ilimalizika kwa sare tasa. Na kwingineko, kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation utakaokutanisha mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya wananchi klabu ya Yanga, kocha wa Simba Pablo Franco Martin amesema yeye angependelea kukutana na Geita Gold kwani anaamini Yanga hawakuwa kwenye nafasi ya kufuzu nusu fainali hii. Pablo aliongeza kusema Geita Gold ndio walistahili kushinda mchezo wa robo fainali kwani walikuwa bora kuliko Yanga na walipata goli katika dakika ya 90, lakini Yanga walipewa penalty dakika za mwisho ambayo haikustahili kuwa penalty. Mchezo huo wa nusu fainali utawakutanisha watani wa jadi katika kombe la Azam Sports Federation, utapigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha baadaye mwezi huu. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Christopher Nkunku ameshinda tuzo ngapi za mchezaji bora wa mwezi msimu huu? Najibu ni Christopher Nkunku ameshinda tuzo 4 za mchezaji bora wa mwezi msimu huu. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza goalkeeper Djigui Diarra alijiunga na Yanga akitokea klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na kwingineko, baada ya Manchester City kulazimishwa sare ya magoli 2-2 na West Ham United, sasa City watalazimika kusubiri hadi mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya England endapo Liverpool atashinda mchezo wake wa Jumanne dhidi ya Southampton. Liverpool na City sasa wana tofauti ya alama 4, lakini Liverpool akiwa na mchezo mmoja pungufu, na endapo Liverpool atapoteza mchezo wa kesho, basi City watatawazwa kwa mabingwa wa EPL msimu huu. Nayo klabu ya Tottenham Hotspur sasa imewashusha Arsenal katika nafasi ya 4 baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Burnley, lakini Spurs wamecheza mchezo mmoja zaidi, huku Arsenal wakitarajiwa kushuka dimbani majira ya saa 4 usiku wa leo kuumana na Newcastle United. Na kwingineko, kocha mpya wa Manchester United Erik ten Hag anatarajiwa kuwasili Jumatatu ya leo katika viunga vya mazoezi vya Carrington jijini Manchester nchini England, tayari kuanza majukumu yake na mikakati ya kutengeneza upya kikosi cha mashetani hao wekundu baada ya kumalizana na Ajax. Ten Hag amesema ana kazi kubwa ya kufanya na United, hivyo analazimika kuanza majukumu yake moja kwa moja wiki hii kuanzia Jumatatu ya leo. United iko nafasi ya 6 katika msimamo wa EPL na itamaliza mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu msimu huu Jumapili ijayo wakiwa ugenini dhidi ya Crystal Palace, na Ten Hag anatarajiwa kuwa sehemu ya benchi la ufundi katika mchezo huo. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa michezo ya nusu fainali katika ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA.
Yes, bwana Giannis Antetokounmpo licha ya kufunga pointi 25, assist 9 pamoja na rebound 20, lakini haikutosha kuweza kuifanya timu yake ya Milwaukee Bucks kufuzu katika hatua ya fainali ukanda wa mashariki kwenye michezo ya NBA playoff, michezo ya hatua ya nusu fainali. Sasa rasmi Boston Celtics wameitoa Milwaukee Bucks kwa kuifunga points 109 kwa 81, na sasa Boston Celtics wamefuzu katika hatua ya fainali ukanda wa mashariki na watacheza dhidi ya Miami Heat. Wakati kwa upande wa magharibi Dallas Maverick wampata ushindi wa points 123 dhidi ya points 90 za Phoenix Suns alfajiri ya kuamkia leo, na Dallas wameshinda mchezo ambao ulikuwa ni ushindi wa 4 katika series ya michezo 7, hivyo wameenda katika hatua ya fainali kwa ujumla ya ushindi wa michezo 4-7 katika ile series ya michezo yote 7, na sasa Dallas watacheza dhidi ya Golden State Warriors kwa fainali ya upande wa magharibi. Ngoja tuone namna ambavyo itakuwa games zinapigwa hapo kesho pamoja na kesho kutwa ambazo zitakuwa ni game 1.
Na kwa leo tunakusogezeani hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.